Ni kunoma. Yaani kweli nimekubali kwa hiyo ODM kuna wakora. Kora namba moja ni Wanga. Namba mbili ni huyu MP wa Lang'ata. Anaitwa aje? Huyu Jalango. Umejua walikuwa wanajua hati wakipropose Oburu Odinga. Hati Oburu sasa ni mzee. Oburu ni mzee, atafanya vile wanataka. Sasa Oburu ndiye ameruka watu hata Raila, the late Raila ber, at least ber. Yaani Oburu sasa amesema hataki mambo ya Ruto. Oburu alisema jana vizuri, akasema wewe Opiyo Wandayi umeandikwa na Ruto, hauna authority ya kuongea. Ukiongea na Ruto unaongea naye kama boss wako, si kama chama ya ODM. Wewe boss wako ni Ruto, umeandikwa na Ruto. Are you getting me? Akaingia Mbadi, akamwambia Mbadi, hakuna mahali unaweza kuja useme mambo ya broad based government. Ukiongea wewe uongei kama ODM, unaongea kama Mbadi. Wewe ndio umeandikwa huku, huyu ni boss wako, unaweza kumsupport, lakini usikuja hapo unaongea on behalf of ODM. Gladys Wanga, wewe yako ilikuwa aje kuimbaimba hati uko kwa broad based government? Hakuna chama inaitwa broad based government. Unaona? Wewe kama unataka kusupport Ruto, resign from ODM. Wewe enda kabisa. Bas, Jalango. Jalango, wewe Osotsi alikumwambia kitu ngapi moja Kakamega? Alisema wewe kwanza ulishafukuzwa kwa party. Wewe na JMDD Eliso Chieng. Wewe support Ruto at your own risk. Because the way unaongea, una support Ruto hapa Nairobi. Hapa Nairobi tuko mixed up. Hakuna vile Ruto anaweza kusaidia na kura. Ndugu yangu, ODM pia walisema walikufukuza wewe nyumbani. Sasa nataka congratulate Oburu. Oburu, wewe ni hapo hapo tu. Mtu hujajibu ni Atandi. Atandi alisema hati yeye aliangalia tu hiyo chama ya ODM hakuna mtu anasimama. Sasa nataka kujibu Atandi on behalf of Oburu Odinga, party leader. Akasema aje? Nini nasema Atandi, kama wewe mwenyewe huwezi simama, toka kwa party ya ODM, rudi huko. Sasa Luoland, Oburu Odinga, sasa wewe ndiye tumepata wewe mwenyewe sasa. Wewe hata tukikuweka kingpin, hakuna mambo mingi because tutakupea security. Oburu tutakuprotect. Mzee, tuko na wewe. Na tena naomba Baba wa mbinguni, pea tena Oburu akili mingi. Hii akili yako naye 90%. Ongeza sasa kuwe meana. Baba, zile wisdom ulikufa naye mwaga kwa Oburu na sisi wako. Mwaga hizo wisdom, mwaga kwa Oburu, mwaga kwa sisi wako, women rep wa Kisumu, mwaga kwa Babu Owino, mwaga kwa Osotsi, mwaga kwa nani? Kwa Simba Arati, mwaga kwa Sifuna. Baba tumekubali. Yaani Oburu wewe ni mwanaume. Oburu sasa wewe ndiye nimekubali, wewe ndiye dawa yao watu. Na uogopi. Na naona Oburu akipiga mtu makofi hapa kwa ODM. Na Oburu sisi tuko nyuma yako. Na ile mtu ile siku utajaribu tu kugusa Oburu because Oburu ana support Ruto. Utahama Nyanza. Kwa hiyo party gusa mzee. Gusa mzee kama utahama Nyanza. Gusa tu yeye. Ama ongee mbaya. Hatani. Hatani. Na kitu mimi najua Oburu pia ni mzee na ni Gen Z. Mkono yeye ni hatari ndugu yangu. Oburu ni hatari mkono. Na sisi wake pia kwa hapo. Na sisi tumepewa, tumelinda Oburu na mawe. Si michezo. Na mawe na maji moto na acid. Jaribu kugusa Oburu. Ule mtu atajaribu kugusa Oburu because Oburu anasema to one time. Jaribu. Wawezi tengeneza nyumba alafu mtu anakuja kwa hijack. Oburu, Oburu. Hey! Walikuwa najua ati Oburu ni mzee. Hati Oburu sasa wataepa na chama. Oburu alali. Oburu kitu jue. Hii party imebeba makatel. Usilale ndugu yangu. Certificate weka tu hapa kwa kichwa yako. Hiyo certificate nataka ilale kwako. Certificate weka tu hapa. Lala naye unaangalia tu hivi. Na tutaki mchezo. Tumekubali Oburu atafanya new signing. Kwanza unaona kuna wengine pia walikuja hapa. Oburu nataka Alai. Alai pia warning. Robert Alai.
Kasmuel, chunga mdomo yako because Oburu ameweka makofi. Nakuja na part 4.